Watu wanavyowekewa kufa mara moja
Na baada ya kufa hukumu.
na baada ya kufa hukumu. Maana yake baada ya kufa hakuna kuokoka kama watu wengine wanavyopinga na kusema unawezaje kuokoka duniani? Utaokoka ukiwa duniani? Ndiyo, kuokoka ni duniani. Baada ya duniani ni hukumu, full stop. Yeyote anayepinga kwamba haiwezekani kuokoka duniani, huyo ni kafiri. Yeye kitabu chake, Mungu wake, yeye ni kafiri. Hizi tunazungumzia kauli iliyotangulia ya Mungu na tafsiri sahihi ya neno kafiri. Eneo la tatu la kuangalia kauli zilizotangulia za Mungu. Kauli iliyotangulia ya Mungu inaeleza habari ya uungu wa Yesu. Biblia inaeleza kwamba kuna Mungu mmoja aliyeumba mbingu na dunia. Huyu Mungu mmoja anaitwa Yesu Kristo, tena Mungu mkuu aliyekuwako mbinguni na akaamua kuja duniani kwa umbile la kibinadamu. Maandiko yanasema katika Warumi sura ya 9 mstari wa 5, Warumi 9:5.
Warumi sura ya 9 mstari wa 5, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ubarikiwe.
Biblia inasema, ambao mababu ni wao,
Ndiyo. Ambao mababu ni wao.
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Katika hao mababu alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
ndiye aliye juu ya mambo yote,
Huyu Kristo yuko juu ya mambo yote.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Mungu Amina.
Amina.
Huyu Kristo ndiye Mungu mwenye kuhimidiwa milele, amina, ambaye alikuja kwa jinsi ya mwili. Timotheo wa kwanza 3:16 inaeleza jinsi ambavyo alikuwa hayuko akaja duniani kwa jinsi ya mwili na sasa ameondoka yuko mbinguni. Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16, nasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Utauwa ni utakatifu, bila shaka siri ya utakatifu ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akaja kama mwanadamu, alikaa kama umbile la kibinadamu. Twende.
akajulika kuwa na haki katika roho,
Akajulikana kuwa na haki katika roho,
akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu,
akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa huku ulimwenguni kote mpaka hapa Tanzania,
akachukuliwa juu katika utukufu.
akachukuliwa juu katika utukufu. Biblia inaeleza Yesu ni Mungu. Kikija kitabu chochote baada ya Biblia ikisema mtu akapinga habari ya uungu wa Yesu, ikitokea kitabu kinapinga habari ya Yesu kwamba ni Mungu, akitokea mtu anapinga kwamba Yesu ni Mungu, ikitokea sijui nabii anapinga habari ya uungu wa Yesu, kitabu ni cha kikafiri. Huyo Mungu anajitangaza kwenye kitabu hiko ni kafiri, nabii anajitangaza huko ni kafiri, na watu wote wanaoamini maneno ya nabii huyo, maneno ya kitabu hiko, maneno ya Mungu huyo, nao wote wanakuwa ni kafiri. Swali la kukuuliza, unakubali kwamba Yesu ni Mungu? Ikiwa unapinga, wewe ni kafiri, kwa sababu unapingana na kauli tangulizi ya Mungu, kauli iliyotangulia. Sio hilo tu, lakini kauli tangulizi kuhusiana na uwana wa Mungu. Je, kauli tangulizi kuhusiana na uwana wa Mungu, kauli iliyotangulia katika Biblia inasema nini? Biblia kauli tangulizi inasema katika Kutoka sura ya 4:22, Kutoka sura ya 4 mstari wa 22, Biblia inasemaje?
Kutoka 4:22 neno la Mungu linasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Ndio. Ndio. Mungu anamwambia Musa, mwambie Farao, Israeli ni mwanangu mimi. Ndio.
mzaliwa wa kwanza wangu.
Mzaliwa wa kwanza wangu. Mungu hapo anatangaza, anamwambia Musa, mimi nina mtoto anaitwa Israeli. Nenda kamwambie Farao, mimi nina mtoto. Unajua akili za watu wanaopinga habari ya Mungu kuwa na mwana, akili yao ina mpaka fulani. Wanafikiri kama wao ili waweze kuwa na mtoto ni mpaka akutane na mwanamke ndio aweze kuwa na mtoto. Lakini akili hiyo hiyo hawafikirii kwamba pesa, mtu anaweza kutumia fedha, anaweza kuwa na hela 10,000 akafanyia biashara, alafu akapata faida 10,000, akasema 10,000 imezaa 10,000, lakini 10,000 haijawahi kuolewa, 10,000 haijawahi kuwa na mimba, lakini imeweza kuwa na mtoto mwingine, imeweza kuwa na faida nyingine inaitwa ambayo inaweza kuitwa imezaa. Vipi Mungu asiwe na uwezo? Luka 1:37 inasemaje?
Luka 1:37 Biblia inasema hivi, Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Ndio. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna jambo linamshinda Mungu. Mungu hawezi kushindwa kuwa na mtoto. Mungu hawezi kushindwa kugeuka, kuyeyuka. Mungu hashindwi kufanya chochote. Kila kitu Mungu anaweza. Kama kila kitu Mungu anaweza, inashindikanaje Mungu kuwa na mtoto? Mungu anasema Israeli ni mwanangu mimi. Israeli ni mwanangu mimi. Lakini kikaja kitabu kingine mwaka wa 610 kikasema mtu anayesema Mungu ana mwana ni kafiri, akapinga maneno yaliyotangulia ya Mungu. Na ili awatetemeshe wale wanaoamini maneno yaliyotangulia, yeye aliyefuata ndio anawaita wale walioamini maneno yaliyotangulia kwamba wao ni makafiri. Lakini msingi wa tafsiri sahihi ya neno kafiri, yule anayepinga kauli iliyotangulia yeye ndio kafiri. Kimsingi anayepinga kwamba Mungu hana mwana, huyo ndiye kafiri. Mungu ametangaza tayari, amesema Israeli ni mwanangu mimi. Mungu ana watoto aliyowazaa kwa kutumia neno lake. Katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18, Yakobo 1:18, Biblia inasemaje?
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
Ndiyo. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
tuwe kama wa kwanza wa viumbe vyake. Ni kwa namna ile ile ambavyo mtu anapandikiza mbegu katika ardhi, alafu mbegu ile inaweza kuota. Ndivyo tulivyo sisi. Kabla ya kuokoka kwetu tulikuwa watoto wa shetani. Neno lake Kristo likapandikizwa ndani mwetu. Lilipopandikizwa, tuliposikia Injili, neno hilo likapandwa ndani ya mioyo yetu. Tulipopandwa ndani ya mioyo yetu, sisi ambao tulikuwa wachafu wenye dhambi, hatimaye tulipomwamini Kristo tukahesabika sisi ni watoto wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 1 inaendelea kusisitiza hilo.
Kitabu cha kwanza cha Yohana, waraka wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi.
Ndiyo.
Sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba,
Ndiyo. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba
kwamba tuitwe wana wa Mungu,
kwamba tuitwe sisi wana wa Mungu.
na ndivyo tulivyo.
Ndivyo tulivyo sisi, sisi ni wana wa Mungu.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui,
Kwa sababu hii watu wa dunia hawawezi kututambua sisi, kwa kuwa haukumtambua Yesu Kristo.
kwa kuwa haukumtambua yeye.
Sisi ni wana wa Mungu. Yeyote anayepinga habari ya uwana wa Mungu, yeye, kitabu chake, Mungu wake, nabii wake, malaika wake, wote ni makafiri, kwa sababu wamepinga kauli iliyotangulia ya Mungu. Lakini unapotaka kwenda kumalizia, nataka tuangalie kauli tangulizi kuhusiana na namna ya kusamehewa dhambi na namna ya kusafishwa dhambi. Kauli tangulizi kuhusiana na kusafishwa dhambi. Kauli tangulizi inaeleza ili mtu asamehewe dhambi hana budi kumwamini Yesu Kristo, hana budi kutubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, na anapotubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, kinachofanyika katika ulimwengu wa roho, Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, huichukua damu ya Yesu Kristo. Damu hiyo inanyunyizwa ndani ya roho zetu, alafu tunaondolewa uchafu wa dhambi. Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 2 inaeleza kwa ndani.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 2.
Ndiyo, ndiyo,
Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho,
katika kutakaswa na Roho, endelea,
hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo,
mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo.
neema na amani na ziongezwe kwenu.
Damu ya Yesu Kristo ikinyunyizwa kwetu inakuwaje? Hiyo damu inafanya nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:7
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu.
mstari wa 7. Ubarikiwe.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Na damu yake Yesu Kristo ile ambayo imenyunyizwa, endelea, ndiyo, yatusafisha dhambi yote.
mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Labda kusisitiza kwa uzito, Ufunuo Yohana 1:5.
Ufunuo Yohana 1:5, maandiko ni mengi.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza aya ya 5, ninasoma kwa jina la Yesu.
1 mstari wa 5. Ndiyo. Ubarikiwe.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia,
Zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, ndiyo, na mkuu wa wafalme wa dunia,
yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Ni damu ya Yesu Kristo tu ndiyo inayosafisha dhambi. Hiyo ndiyo kauli tangulizi ya Mungu. Sasa Muhammad akazaliwa mwaka wa 570 na akajitangaza kwamba ni mtume akiwa na umri wa miaka 40, maana yake mwaka 610. Alipoanza kuzungumza mafundisho yake akisema kwamba ametumwa na Mungu. Sikiliza mafundisho yake, na wewe ambaye unaamini kuhusiana na Muhammad, unaamini katika Uislamu, sikiliza mafundisho yake, sikiliza yaliyokuja baadaye katika kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu. Kabla ya kusema kitabu cha Mkweli Mwaminifu, katika Qur'ani sura ya 42 aya 10, Allah anasema, maandiko yale yanazungumza kwamba mkihitilafiana katika jambo liwalo lolote, rudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Kwa mujibu wa Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Qur'ani na hadithi za Mtume. Sasa hapa tunaangalia hadithi za Mtume. Uislamu umefungwa katika Qur'ani na hadithi. Ili Uislamu ukamilike, lazima uchangamane na Qur'ani na hadithi. Kwa hapa tunaangalia hadithi sasa, ambayo tunapata mafundisho Muhammad aliyafundisha katika Mkweli Mwaminifu. Katika Mkweli Mwaminifu, katika Mkweli, kitabu cha Mkweli Mwaminifu, ukurasa wa 37. Katika ukurasa wa 37 mstari ukurasa wa 37 hadithi namba 52. Sikiliza mafundisho yake yanayoeleza namna ya kusamehewa dhambi. Alafu fikiria, ni kweli haya maneno yanatoka kwa Mungu? Ni kweli mtu anaweza kusamehewa dhambi kwa namna hii? Haya maneno yanapingana na Mungu na kauli tangulizi ya Mungu, na kwa kupingana huko huyu mtu atakuwa nani? Jibu nalo mwenyewe. Mkweli Mwaminifu juzu ya kwanza na ya pili, ukurasa 37, hadithi namba 52. Twende.